Women and men who are businessmen and women in Keumbu market have come out to condemn what happened and have pleaded to Kenyans to forgive them. They have said they were caught, walidanganywa, pesa iliwachanganya, and whatever that happened, which led to the loss of lives. Actually, two people died in Keumbu during the attack on the Linda Mwananchi rally in Gusii. That is on Friday, 3rd of 2026. So those people who has businesses in Keumbu, remember, most of you doesn't know where Keumbu is. Keumbu, when you come from Nairobi to Nyanza region, that is using the Mai Mahiu and Nairobi, Sotik, Nairobi, I mean Nairobi na Narok way. Ukifika Kisii unapita Keroka and then unafika Keumbu, mahali ambapo miwa inauzwa kwa wengi, that is where Keumbu is. Ukifika mahali popote gari isimame, watu waanze kuuza miwa, that is where Keumbu is. So mahali kama hii inatoka Nairobi inakuja Kisii, inaenda Migori, inaenda Kehancha, inaenda Homa Bay, na umefika mahali watu wamesimamisha gari, dereva amesimamisha gari, umenunua miwa kwa wingi. That is where Keumbu is. Keumbu is known for production of miwa, sugarcane. Eh? That is why Keumbu is well known. And the member of parliament in Keumbu is Zaheer Jhanda, yule Muhindi ndiye mbunge wa eneo lile. So those women from there have come out, they have confessed that they were walidanganywa and that they did wrong, they know they did wrong. They are saying mali yao pia iliharibiwa, watu waliumizwa, na wanasema kwamba yule mtu ambaye alilipa zile pesa ni mbunge wa eneo hilo ambaye ni Zaheer Jhanda. Vile vile wanasema kwamba kuna ushirikiano kati ya mbunge huyo na gavana wa kaunti ya Kisii ambao walishirikiana na polisi kuhakikisha kwamba wanashambulia, wanalinda mwananchi. Wamejitokeza na wamewaomba Wakenya msamaha. Sijui kama mtawasamea kweli. But they have said kwamba biashara zimerudi chini, watu hawanunui miwa, watu hawanunui avocado, watu hawanunui ndizi, matoke, watu hawanunui vitu kutoka soko ile ya Keumbu, watu wananunua kutoka huko Bomet, wanasahau Kisii. Wakipita wanapita tu mpaka madereva wasimami huko kununua miwa because of what happened last week. So wanawaomba please, wale ambao wanasafiri kutoka Kisii from Nairobi, please nunua bidhaa eneo lile la Keumbu. Wanasema si wao si watu wabaya, ni vile walidanganywa. Ningependa nicheze video yao so that unaweza sikiza wamesema nini wale ambao wanafanya biashara katika eneo lile la Keumbu. Tafadhali, before I play that video, naomba subscribe so that niendelee kukupasha kile ambacho kinaendelea kutoka maeneo tofauti tofauti ndani ya siasa. Please subscribe, sikiliza vile wamama wanasema na wale ambao wanafanya biashara.
Pole gaki. Pole one time baba, pole gaki.
Kila kitu walimwaga.
Pole, pole gaki baba. Pole. Eh.
Abanjira.
Eh. Pole. One time baba. Karibu kirigo.